Kwa kuendelea kuwa nasi na karibu. Takriban shilingi trilioni 49.35 za bajeti ya serikali ndio ambazo zimepitishwa kwa mwaka 2024 2025 kama pendekezo ya bajeti kwa mwaka huo wa fedha ambao rasmi unaanza hii leo ikiwa ni Julai mosi, na yapo mambo mengi ambayo yalielezwa kugusiwa kutokana na hilo, ikiwemo swala la wastaafu ndani yake na masuala ya kikokotoo, lakini mpango pia wa serikali hasa kushughulika na masuala mbalimbali. Lakini mbali na hilo yapo mambo ambayo yanawagusa wananchi moja kwa moja pamoja na wafanyabiashara. Sasa ni mambo gani ambayo unapaswa kufahamu hasa kuanza kwa mwaka mpya wa fedha ama kufuatia kuanza kwa mwaka mpya huu wa fedha mwaka 2024 2025 ama mabadiliko pia ya kutarajiwa? Tutajadili hapa na kuzungumza kwa kina tukiwa na wachambuzi wa masuala ya uchumi. Tunaye hapa Walter Nguma, karibu sana.
Asante sana Hilda.
Tunaye pia Ali Mkimo, karibu sana.
Shukran sana Hilda.
Karibuni sana.
Shukran sana.
Tunapoanza mwaka mpya wa fedha ambao kimsingi unaanza mwezi Julai mosi tarehe kama leo, na hii inaenda mpaka mwakani mwezi wa sita. Kwanza ni vitu gani ambavyo mwananchi anapaswa kufahamu pale ambapo mwaka wa fedha unapoanza? Ni nini ambacho kinaweza kubadilika ama matarajio yake yanaweza kuwa yapi? Walter.
Oh, asante sana. Hilda, la kwanza ni kwamba Watanzania wengi wanachukulia swala la bajeti kama ni swala la kawaida sana, yaani wanaona kama vile ni swala ambalo haliwahusu sana, bali ni swala ambalo linawahusu viongozi labda na wafanyakazi wa serikali na vitu vingine kama hivyo. Lakini kiuhalisia ni kwamba bajeti ya serikali inapokuwa inasomwa inakuwa inabeba mjumuisho wa mambo mengi sana. Ndiyo inayobeba mustakabali wa hali ya uchumi wa nchi kwa kipindi cha mwaka mmoja wa fedha, kwa maana ya kwamba shughuli zote za kibiashara, shughuli zote za masuala ya elimu, afya, miundombinu na kadhalika, yote haya yanakuwa yamebebwa ndani ya taswira ya bajeti jinsi ilivyo. Kwa hiyo bajeti hii ina umuhimu mkubwa kwa kila mwananchi, kwa kila mtu, kwa sababu hii ndio inayokuonyesha kwamba ni wapi ambako tunaenda kupata nafuu kwenye masuala ya kikodi na ni wapi ambako kunaenda kuwa na ongezeko la kikodi katika bajeti ambayo imepita. Lakini bajeti hii inatupa picha halisi ya hali ya kiuchumi jinsi ilivyo katika taifa letu, kwa sababu ukiangalia hii bajeti inakuonyesha kwamba pengine deni la taifa, sio pengine, inakuonyesha kwamba ni kwa namna gani deni letu la taifa jinsi lilivyo, kwa maana ya kwamba ni kiasi gani ambacho kinatengwa kwa ajili ya kuweza kuhudumia deni la taifa. Lakini zaidi pia ndani ya bajeti hii inatuonyesha kwamba ni maeneo gani ambayo serikali imeweza kuweka kodi mpya kwa ajili ya kuweza kupata mapato ya kuweza kuhakikisha kwamba yale malengo na zile bajeti ambazo zilikuwa zikiwasilishwa za kila wizara zinapata kwenda kuhudumiwa. Kwa hiyo lakini pia inaonyesha kwamba ni mabadiliko kiasi gani ambayo yapo kwenye masuala ya kikodi ambayo ni ya muhimu sana ambayo kuzingatiwa kwa kila mwananchi ambaye ni mfanyabiashara na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo inabeba taswira ya hali halisi ya uchumi wa nchi jinsi ambavyo utakuwa kuanzia sasa mpaka mwezi wa 6 mwakani.
Na ni mambo gani ambayo wananchi anaweza akayatarajia, Ali, ambayo yanaweza yakabadilika hasa?
Kwanza kabisa ni sera mbalimbali ambazo zimewekwa zile za kifedha, hasa ukizungumzia masuala ya kodi. Ina maana unagusa ile dhana fiscal policy yenyewe huwa inagusa sana kodi. Na hapo ina maana utazungumzia kodi pamoja na matumizi pia ya serikali, japo changamoto ya bajeti ya nchi za Afrika mara nyingi imekuwa ikiangalia sana kwenye eneo la kodi, upande wa fiscal policy. Swala la matumizi kidogo limeendelea kuwa lina changamoto, japo imezungumzwa swala la matumizi. Kwa hiyo tunasubiri kuona pia namna gani ile action plan itagusa pia na matumizi huko ndani. Kwa hiyo ukizungumzia vitu ambavyo vinaweza kutarajiwa, miongoni mwa yale ambayo yamezungumzwa, mfano utazungumzia tozo mbalimbali ambazo zimekwenda kusamehewa, mfano kama hizo za matrekta. Utakwenda kuzungumzia kodi ambazo zimewekwa kwenye maeneo mbalimbali, mfano mfuko wa bima ya afya, tunategemea kuona fedha zikienda huko, bima ya afya kwa wote, namna gani wananchi pia wanaweza kunufaika. Lakini pia tunategemea kuona, japo kuna mkanganyiko kidogo, swala la digital assets, tunasema uhamishaji wa mali za kidigitali, imewekwa withholding tax ya takriban asilimia 3 hivi.
Benki Kuu bado wanaendelea kufanya utafiti kuhusiana na fedha za kidigitali, hizo Bitcoin, Ethereum, Dogecoin. Sasa wale bado wanafanya utafiti, lakini tayari kuna kodi imewekwa huko. Tunajiuliza kama wanakwenda kuichukua vipi ikiwa bado utafiti haujafanyika na fedha hizi kuidhinishwa. Bado maeneo kama hayo yanapaswa kuangaliwa, lakini tutegemee pia kuona namna gani pia wananchi wanaweza kuwezeshwa kiuchumi. Tuliwahi kuzungumza juu ya sekta mbalimbali za uwezeshaji, mfano kilimo, uvuvi, ufugaji. Uwezeshwaji ufanyike zaidi huko ili wananchi wengi waweze kupata ajira, na eneo ambalo pia nategemea kuona walau hatua ikipigwa maeneo hayo. Lakini pia sera mbalimbali, mazingira ya biashara, tumezungumza juu ya finance bill, kuangalia namna gani itaweza kurahisisha mazingira ya biashara kwa wafanyabiashara, sheria mbalimbali za kodi pia ambazo zimekuwepo, tunategemea kuona walau tuweze kupata unafuu kwenye maeneo hayo. Lakini mimi nategemea kuona iwe ni bajeti ambayo walau iguse ule ukuaji wa pato la mwananchi mmoja mmoja aliye nane na ukuaji wa uchumi. Leo hii ukisema uchumi unakuwa kwa asilimia 5.1, ukakadiria utasema 2025 utakuwa asilimia 5.9. Fitch walisema hivyo juzi kati hapa. Sasa nategemea kuona ukuaji huu uendane na mfuko wa mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo ni baadhi ya vitu ambavyo tunategemea kuviona, lakini kubwa zaidi action plan itasema mengi, kwa sababu budget ni makadirio ya mapato na matumizi zaidi ya shilingi trilioni 99, zaidi ya hizo shilingi trilioni 49, si kwamba zipo sehemu hiyo zaidi ya shilingi trilioni 49 tunasema hizi ni fedha ambazo wamekadiria kukusanya na kutumia, hazipo sehemu uchukue uende kutumia.
49.
Kwa hiyo tusubiri tuone namna gani nakisi ya bajeti inaweza ikadhibitiwa.
Na unavyozungumzia nakisi ya bajeti unamaanisha nini kwa mtazamaji ambaye labda ndo anahitaji kuelewa?
Good luck, hii ni budget deficit au nakisi au upungufu.
Ni upungufu ambao upo.
Unajua mara nyingi kwenye mifumo ya budget, mfano umeamka asubuhi kwa lugha tu nyepesi, una shilingi 1000 mfano. Hiyo shilingi 1000 ambayo uko nayo unataka kufanya matumizi yako kwa siku, lakini unaweza kujikuta matumizi yako yanafika shilingi 2000 hadi 3000. Sasa inapotokea yamezidi ile tunasema ule mzania hasi 2000 tu 1000, ile hasi 1000 iliyobakia tunasema hiyo ni nakisi ya bajeti, na mara nyingi mikopo ndio huwa inakuja kujaziliza.
Yes. Na mara nyingi hizi zinatokea wakati ambao mwaka wa fedha umeisha, kwamba kile ambacho kilikuwa kimetarajiwa hakijafikiwa, sio?
At times inakuja katikati, good luck.
Katika mazingira kama hayo nini kinafanyika sasa?
Ndipo hapo inapokwenda wakati mwingine kuja mikopo kuweza kuokoa changamoto za aina hii, na mara kwa mara tumekuwa tukiona IMF mathalan wamekuwa wakitoa fedha huko, wamekuwa wakijaziliza pale ambapo kunakuwa kuna nakisi ya bajeti, na nimeona plani ni kuto zidi zaidi ya asilimia 3 ya nakisi ya bajeti. Kwa hiyo mfano hiyo zaidi ya shilingi trilioni 49 ambayo imeainishwa ikitokea haijafika hicho kiasi cha fedha, basi hiyo gap inaweza ukaijaza kwa mikopo na aina nyingine ya mapato.
Sasa tunaingia kwenye mwaka mpya wa fedha hii leo, Walter Nguma, tukiwa na nchi ikiwa na deni la shilingi trilioni 91, deni la taifa, na kimsingi nchi ikiwa imefikia zaidi ya asilimia 30 ya deni ya ile asilimia 30, zaidi ya asilimia 30 ya kukopa, kwa sababu Kenya wenzetu wamefika zaidi ya asilimia 70, yani wamekopa zaidi zaidi ya mara mbili yetu sisi, kwa maana ile deni lao. Katika mazingira hayo hayo ambayo tumeshuhudia mjadala mkubwa, waziri wa fedha akijaribu kufafanua na kutoa matumaini kuhusu huo mjadala, akisema kwamba hakuna Mtanzania ambaye atakwenda kugongewa na kuambiwa lipa deni la taifa. Kama mtaalamu wa uchumi, tunavyoanza mwaka mpya wa fedha tukiwa na deni la trilioni 91, unaona kwamba bado ni mzigo ambao unabebeka na pengine upo mwanya ama yapo mazingira ambayo tunaweza tukaongeza zaidi?
Kwanza good luck niseme kwamba inawezekana waziri alizungumza katika ile lugha ya kisiasa ya kuweza kupoza hali ya watu kulalamika kuhusiana na deni la taifa, lakini ukweli ni kwamba deni la taifa halilipwi na waziri wala halilipwi na rais peke yake. Deni la taifa ni la wananchi wote, kwa maana ya kwamba kodi tutakazolipa ndizo ambazo zitakazokwenda kuhudumia deni la taifa. Hakuna mahali pengine ambapo mnaweza mkapata fedha kwa ajili ya kuhudumia deni la taifa. Sisi wananchi ndio ambao tunalihudumia. Sio lazima ugongewe mlango, lakini pipi unayonunua Unagharamikia deni la taifa. Kwa hiyo hiyo kusema kugongea mlango ni lugha tu nyepesi, lakini kiuhalisia ni kwamba deni la taifa linahudumiwa na wananchi wote. Ni deni letu ambalo tunatakiwa sisi kama wananchi kulibeba. Lakini swala ni kwamba hata kama unajua wakati mwingine tunajikuta katika wakati mgumu kujilinganisha sana kwenye masuala ya madeni. Lakini ukweli ni kwamba lazima tuhakikishe kwamba kama tunaingia kwenye madeni mapya, tuhakikishe kwamba tunayatumia kwa ajili ya mustakabali wa maendeleo ya taifa letu, kwa sababu ndio kila nchi inakopa, lakini swala ni kwamba kile unachokikopa unakitumia vipi. Ukikitumia hovyo hovyo, maana yake ni kwamba huo unakuwa ni mzigo kwa wananchi, kwa sababu kama unakopa kwa ajili ya kutengeneza barabara, hakikisha unatengeneza barabara. Kama unakopa kwa ajili ya kukuza mitaji ya watu, basi hakikisha kwamba wananchi wanaweza kupata hiyo mitaji. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ni vya muhimu kuzingatia, hasa tunapokuwa tunazungumzia hili deni la taifa. Swala la kwamba la kila wakati kusema kwamba deni hili ni himilivu, hata wengine ambao wamefikia hatua ya kunyang'anywa rasilimali zao, na wenyewe walikuwa na msemo huo huo kwamba ni himilivu himilivu, na deni likazidi kukua kila wakati. Kwa hiyo ni kwamba lazima tuweke tahadhari, kwa sababu tunaona deni linakuwa, lakini pia changamoto na zenyewe bado zipo za kutosha. Kwa hiyo ni vizuri kuhakikisha kwamba deni la taifa linakuwa linaakisi pia ukuaji wa hali ya uchumi wa wananchi na taifa kwa ujumla wake. Tusiwe tu na deni ndilo linalokuwa, lakini hali ya wananchi bado inaendelea kubakia pale pale, au deni la taifa linakuwa lakini uchumi wa nchi unakuwa kwa kasi ndogo. Lazima kuwe na ulinganisho ambao angalau unaweza ukasema kwamba hata unapokwenda kwa wananchi ukawaambia deni hili ni hamilivu, wanaweza kukuelewa.
Tathmini yako kama mtaalamu wa uchumi, ukilinganisha ukuaji wa deni hilo na hali ya uchumi wa Tanzania?
Ukiangalia kiuhalisia bado kwa kweli pamoja na kwamba kuna kasi ya ukuaji wa uchumi, lakini hali bado haiendani na deni ambalo tuko nalo. Lazima tuhakikishe kwamba maeneo yale muhimu ya kiuchumi tunayaboresha ili kuhakikisha kabisa kwamba uchumi unakuwa kulingana na jinsi ambavyo pia deni la taifa linakuwa.
Unasema kasi ya ukuaji wa uchumi. Wataalamu wa uchumi huwa mnapima kasi ya ukuaji wa uchumi kwa kuangalia vitu gani?
Vigezo ni vingi vinavyoangaliwa. Utaangalia masuala kwa mfano ya inflation, maana ya mfumuko wa bei. Utaangalia vigezo kwa mfano ajira, utaangalia kwamba ni kwa kiwango gani ajira zipo. Kwa mfano ukiangalia Tanzania, labda kwa bajeti iliyopita unaambiwa ni kiasi gani cha Watanzania ambao wameajiriwa. Lakini pia utakwenda kwenye kigezo cha GDP kuangalia kwamba pato la nchi linakuwa kwa kiwango gani. Kwa hiyo lazima ulinganishe hivyo vyote. Je, ajira kwa Watanzania ziko kwa kiwango gani? Ni Watanzania wangapi ambao kwa mwaka wanapata kuajiriwa? Lakini pia tuangalie mfumuko wa bei kwenye soko kwenye masoko yetu.
Yes.
Je, yako vipi? Kama mfumuko wa bei uko juu au uko chini? Lazima hivyo vyote uvilinganishe ili kuweza kufahamu kwamba hali ya uchumi ikoje.
Ali Mkimo, nilikuwa nikifuatilia kwenye moja kati ya mijadala Azam TV, ukizungumza kuhusu masuala ya kodi, na wewe ni mtaalamu wa kodi, ukawa unazungumza kuhusu tax base, kwa maana ya kwamba idadi ya watu ambao wanalipa kodi nchini Tanzania. Tanzania na watu zaidi ya milioni 60, lakini ni chini ya milioni 3 au chini ya milioni 5,
Tano.
Yes.
Tano.
tukijaribu ku extend kidogo, ambao ndio wanalipa kodi. Na hawa ambao wanalipa kodi, labda tukisema milioni 60 tutoe watoto labda, watoto wadogo labda tuseme labda nguvu kazi ni zaidi ya milioni 30, tuseme hivyo. Kwa hiyo maana yake ni kwamba yes, zaidi ya milioni 30.
27.
Kwa hiyo tuseme kwamba bado hatuna hata robo ya robo ya Watanzania ambao wanalipa kodi.
Kodi.
Sasa maana yake ni nini? Maana yake mimi nikifikiria tu kwa, mimi sio mtaalamu wa uchumi, nikifikiria tu kwa akili yangu ya kawaida ni kwamba bado hakujawa na watu wengi ambao wanaweza wakatengeneza vipato vya kuingia kwenye mfumo rasmi wa kodi, au inawezekana watu wanapata vipato lakini hawajawekewa mazingira ya kulipa kodi. Wakati tunaingia kwenye mwaka mpya wa fedha, hii tafsiri yake ni nini na kuna ni mazingira gani ambayo yanaweza yakashughulikia jambo hili kwamba huu mzigo ambao umekuwa ukilalamikiwa unaegemea watu wachache, pengine ukawa kwa watu wengi ambao wamewezeshwa na wakawa na uwezo wa kuzalisha ili walipe kodi.
Kwanza kabisa unaona kabisa ukiwa una tax base ndogo, ina maana unakwenda kuziondoa hata zile kanuni of taxation ambako ndani yake kodi lazima iwe ina economy, tunasema lazima kodi iwe na tunasema inaendana na mustakabali wa uchumi na inampatija yule ambaye unamtoza. Lakini wakati huo huo utazungumzia kodi kuwa na usawa, kodi inabidi igawanywe kwa watu wote, kwa kuna usawa. Sasa ambacho unakizungumza hapo ni kwamba tafsiri tunayoipata, kwanza kuna changamoto kubwa ya namna gani tunaweza tukaongeza walipa kodi wengi, lakini pia inawezekana vyanzo tulivyo navyo bado havijakuwa vimetumika vizuri ipasavyo. Na pia kumekuwa kuna changamoto ya multiple taxation. Unajua kumekuwa kuna kodi nyingi sana kutoka forodha kuja huku ambako wafanyabiashara wapo. Sasa unaona kabisa kwamba leo hii kama una machinga ambao mara nyingi sisi tunazoea kuwaita matching guys, yani wanatoka eneo moja kwenda eneo lingine wakitembea kuuza bidhaa. Inapotokea leo hii una machinga ambao wanajaza maduka barabarani, unajiuliza hawa hawafai kugraduate kufika level ya kuwa walipa kodi. Unaipata hiyo picha
Kugraduate maana yake ni kwamba wasiwe umachinga tu miaka yote. Yaani ifike hatua sasa utoke kwenye umachinga uende kwenye hatua inayofuata, sio?
sahihi kabisa kabisa. Good luck. Tena kwa nchi ambazo tayari zimekwisha endelea, mara nyingi machinga au wafanyabiashara wadogo wadogo hawa tunawaita ni sehemu ya incubation center, ni eneo la uatamizi. Yani wao tunawaatamiza wakue wafikie hatua ya kulipa kodi. Ndani ya miaka 5 hadi 4 mtu bado anajiatamiza tu. Hiyo haiwezi kuwa biashara.
Ali
Mayai ya kuku hawezi atamizwa muda wote huo.
inaonekana kwa mfano huo pia yapo makundi ambayo tayari yamekwisha graduate kama ulivyoeleza kulipa kodi, lakini bado hayajafikiwa. Ni makundi gani mengine ambayo unaona kabisa inawezekana kupata kodi kutoka huko na kuepusha huu mzigo mkubwa ambao idadi ndogo ya watu wanalipa
Unaweza ukaziangalia biashara nyingi ndogo ndogo. Leo hii ukiangalia tu kwa ukubwa, wapo mamalishe ambao wanafanya vizuri, wanapata pesa nyingi na mtaji wao ni mkubwa ukiangalia tu kwa ukubwa. Lakini pia nenda angalia bodaboda ambao wanamiliki biashara zaidi ya moja, unapata tu picha. Tunasema anakuwa na bodaboda zaidi ya moja, unapata tu picha kwamba mtu kama huyu ana mtaji mkubwa, angewezeshwa ukawa ni mfumo rasmi. Unajua changamoto ya kodi inakuja sehemu moja, tunataka kuchukua kodi kabla ya uwezeshaji. Unapaswa kuwezesha kwanza, alafu ndio ije kodi. Unaona hii fiscal hii imeanza, tunasema mwaka wa fedha sasa umeanza, wakwetu sisi ndo unaanza tarehe 1 mwezi wa 7,
Leo.
leo?
sahihi kabisa leo. Nchi nyingine ukiangalia mfano kwa Marekani, wao huwa unaanza Oktoba unatamatika mwezi wa 9 mwaka unaofuatia.
Burundi wanaanza Januari.
Unaona kabisa kwamba kila mtu anategemea na mahitaji yake. Sasa leo hii tunazungumza, watakuja digital content creators hapa, wale watengeneza maudhui.
Alienda Burundi. Ndio, endelea kaka.
Unaona, good luck. Watakuja watengeneza maudhui mtandaoni, wakisha kuja wale wataanza kulalamika kwamba kuna kodi imekuwepo, lakini tumewezeshwa vipi? Mimi nina imani, mfano leo ukitoa fungu la fedha ukasema kwamba hiki ni kiasi cha fedha kwa ajili ya kuwawezesha watengeneza maudhui, wakaanza kufanya shughuli zao na kuwajengea uwezo, alafu baadaye ukaja ukasema sasa mimi nataka kodi, si niwawezesha? Lazima kutakuwa kuna urahisi. Kwa hiyo ziwezeshwe hizi biashara ndogo ndogo, alafu tuweze kunufaika. Na changamoto yetu nyingine ni kwamba sisi tuna benki nyingi za biashara zilizokuwepo, nyingi ni commercial banks, hatuna benki za wajasiriamali. Ndio maana hata riba kushuka imekuwa ni changamoto.
Nguma katika hilo pia, katika hii milioni 60 ya Watanzania aligusia kundi la watoto. Ni makundi gani mengine pia ambayo unaweza ukasema yanaweza yakaondolewa katika masuala ya ulipaji kodi, na yapi hasa yanapaswa kwa mujibu wa kanuni za kiuchumi kutozwa kodi?
Unajua, kiukweli ni kwamba kila mtu ambaye amefikia umri wa kuanzia miaka 18 wanasema kwamba anastahili kulipa kodi. Suala ni kwamba je, mazingira ya huyu mtu kulipa kodi yapo? Kwa sababu unajua Hilda, kuna mtu ambaye unaweza ukasema kwa mfano makundi maalum, unaweza ukasema kwamba labda ni mlemavu, lakini wako walemavu wanatengeneza kipato kikubwa.
Yes.
Tuna walemavu bungeni ambao ni wabunge. Tuna walemavu wengi ambao sasa hivi ni ma-IT. Kuna watu ambao ni viziwi hawasikii, lakini nyenzo wametengenezewa nyenzo mbalimbali za kuweza kujishughulisha na masuala ya kiuchumi. Swala ni kwamba linalobaki ni kwamba je, huyu ng'ombe ambaye tunataka kumkamua maziwa, je, tumempa majani ya kutosha? Swala ndio liko hapo kwamba kama tukiweza kuona kwamba namna gani ya kuweza kutumia rasilimali watu vya kutosha. Mwalimu Nyerere alisema kwamba kama ni ardhi itumie vya kutosha, kama ni rasilimali watu hakikisha unawatumia vya kutosha. Je, hii rasilimali watu tumeitumia kwa kiwango gani katika kuweza kuhakikisha kwamba baada ya kipindi fulani hawa watu wanakuwa na uwezo wa kuweza kuanza kulipa kodi? Tuangalie kwa mfano, anazungumzia kwa mfano wa content creator.
Wamekuwepo wengi, lakini angalia ni juhudi zao, wanapambana wenyewe. Yani huoni kwamba ni namna gani ambavyo hawa watu hata unavyomwangalia kwenye mtandao unaona anavyokuwa kwa kasi, ni kwa namna gani ya kumsaidia, huoni kwamba ni namna gani tena.
Yes.
Wakati mwingine, wakati unakuwa katika nchi yetu ya Tanzania, ukitaka kukua kiuchumi unakutana na vikwazo vingi mno. Wakati mwingine hata kusikilizwa hawataki kusikiliza. Yani hawana time na wewe kabisa. Wanataka kuona wale ambao tayari wameshakuwa wale wamesha machua, wale
Ukishapita
Yeah.
wakubwa ndio wazungumze nao, lakini hawa wadogo yani hawana, ni wasumbufu.
au ukishafanikiwa ndio utaanza kutafutwa.
Yes, ukishafanikiwa yani ndio unaanza kutafutwa. Lakini sasa hiyo ni matatizo.
Haya.
Ndio, ndio.
Lazima tufike hatua sasa hawa tuwakuze ili kuweza kuhakikisha kwamba tunakuwa na tax base ya kutosha katika ulipaji wa kodi.
Tuwakuze. Bado tuko hapa na wataalamu wetu wa uchumi wakati huu ambao nchi inaanza mwaka mpya wa fedha, leo ikiwa ni mwanzo na hiki ni kipindi cha wananchi, na kimsingi ni vizuri pia kusikia wananchi wanatamani kuona kipi kikitekelezwa hasa, kwa sababu mengi yameahidiwa na tunaambiwa kuahidi ni jambo moja na kutekeleza ni jambo lingine. Lakini hebu tuandikie maoni yako, lakini pia unaweza ukatupigia simu hapa kuchangia mjadala huu kwenye namba yetu ya simu 0763 809 770, 0763 809 770. Tutumie maoni yako kwenye WhatsApp, lakini pia unaweza ukatupigia kwa WhatsApp video call ukatuambia nini ambacho unatamani kuona serikali sasa ikitekeleza wakati huu ambao ndio mwanzo wa mwaka mpya wa fedha. Tumezungumza sana hapo kuhusu kulipa kodi, na kimsingi ndio mambo ambayo kama kwa mimi kwa basics nilizo nazo za kiuchumi yenye wataalamu mtanisaidia zaidi, kwamba kama kungekuwa na ile hali ya kugawana kwenye kulipa kodi kwa ukubwa, pengine hata hili swala la kwenda kukopa lisingekuwepo kwa ukubwa, kwa sababu tayari nchi inaweza kujitegemea na hata wenzetu kodi zao ndio hizo ambazo fedha zinabaki mpaka nyingine za ziada za kwenda kusaidia watu wengine. Kimsingi ndivyo inavyokuwa, lakini ni wakati ambao pia nchi inaandaa dira ya maendeleo ambayo inakwenda mpaka mwaka 2050. Na wakati katika mijadala wakati fulani nilikusikia Ali Mkimo ukizungumza kuhusu jukumu la tume ambayo imeundwa hivi karibuni, tume ya mipango, kuweka vizuri hii mipango, lakini hii mipango pia kuhakikisha kwamba inasimamiwa utekelezaji wake. Na nafikiri ni mwaka wa fedha mpya wa kwanza tangu iundwe tume hii. Ndio sasa mwaka wa fedha wa kwanza mpya inafanya kazi. Unadhani jukumu lao ni lipi hasa kuanzia wakati huu ambao tunaanza mwaka mpya wa fedha hii leo?
Kwanza kabisa ina maana zile idara mbalimbali kutoka kwenye wizara zitakuja na action plan, ule mpango kazi. Sasa nategemea kuona kutokea pale tume ya mipango uanze kufuatilia kwa ukaribu ule mpango kazi, kuona namna gani fedha zinazokusanywa zinakwenda wapi, namna gani fedha hizi ambazo zimekusanywa pia zina tija kiasi gani. Tena ulikuwa mkizungumzia kuhusiana na swala la mfano kama kipimo cha GDP. Unajua wakati mwingine mimi huwa napata changamoto na hivi vipimo. Ni kweli tumevisoma, ila tukizibeba zile theories tukaja nazo huku kwenye maisha ya kawaida, wakati fulani zinaleta changamoto. Ngoja nikwambie, leo hii unaizungumzia GDP ambayo itakusanya vipato vyetu wote, hata kama ni tofauti, alafu tutagawa kwa idadi ya watu.
Ndio.
Ile idadi ya watu ndani kuna watoto wachanga humo, ndani kuna watu ambao hawazalishi chochote. Sasa ukipata hiyo
Kuna mtu ana bilioni 5 kwenye akaunti, alafu kuna wewe ambaye utajiri wako ukitoa 10,000 ndio umetoa nusu ya utajiri wako.
vimejumuishwa kwa pamoja.
Umeamua kumsema Hilda?
Yaani nimetoa mfano tu, mfano.
Umeamua kusema zile bilioni 5 za Hilda?
Sasa ukijumlisha kwa pamoja unakuja kupata kitu tunakiita mfano per capita income.
Hiyo si ndio ile hesabu za wastani ni jumla gawanya kwa idadi.
Sahihi kabisa.
Ni kama kila mmoja ana shilingi ngapi kwake.
Sasa unaona sasa ukipata hiyo per capita income utasema hiki ni kipato cha mtu mmoja mmoja.
Ndio.
Kumbuka hicho kipato kilihusisha watu wote. Ukija kwenye GDP yenyewe kama ilivyo, ni kwamba unaona sasa yenyewe vyote vipato vimewekwa pamoja.
Hadi za kina Bakhresa zimepigiwa.
Lakini ukija ukizungumzia ile GDP yenyewe ambayo inahusisha zaidi uzalishaji wa bidhaa, nchi inaweza ikawa inazalisha bidhaa nyingi sana, lakini je, watu wanaweza kununua hizo bidhaa?
Ndio.
Ndio maana leo hii ukisema uchumi umekua kupitia dhana ya GDP, ina maana umetoa kwenye uzalishaji wa bidhaa zilizozalishwa viwandani na kuuzwa. Sasa unajiuliza kwamba je, hawa watu walimudu hizi bidhaa kuweza kuzinunua? Kwa hiyo ukirudi hapa kwenye swala la tume ya mipango, kwanza ni kuanza kusimamia Mfumo na mtindo unaotumika kuja na hizi takwimu ambazo zimekuwepo, hatukatai, tuzitumie. Tumesoma hizi theories. Mfano leo hii unazungumzia mfumuko wa bei, ujue lile linatafutwa tunaita basket of goods, tunatafutwa kapu la bidhaa, alafu kinatafuta kitu tunakiita CPI, Consumer Price Index.
Yes.
Yaani unakusanya bidhaa ambazo huwa tunatumia kila siku, alafu unaangalia kwa kipindi fulani unaweka kama base kwamba je, kumbuka ni sampling hiyo, umekusanya tu baadhi ya bidhaa, ina maana kuna bidhaa hazijaingia. Ndio maana kuna mtu anajiuliza mfumuko wa bei mbona ni mdogo, lakini ukija huku nje ni mkubwa, kwa sababu zile theories wakati mwingine zimekuwa zina changamoto. Tuje katika mtindo ambao, na tume ya mipango ianzie hapo, tuende kwenye mtindo wa moja kwa moja kwenda kutafuta namna gani hivi viashiria vya uchumi jinsi ambavyo vimekaa. Lakini eneo lingine muhimu ambalo tume ya mipango wanapaswa kwenda nalo kwa uhakika kabisa ni suala la kufuata vitu tunaviita key performance indicators, kufuatilia mara kwa mara kwamba wapi umefikia, kipi kinapaswa kufanyika, na ufike wakati inapotokea yule ambaye hajafikia hizo key performance indicators anaweza kupisha ili wengine waendelee. Unajua bwana, raha ya kodi, na ndicho ambacho wananchi wengi ukiangalia wanakizungumza, raha ya kodi unapoitoa uone maendeleo jinsi ambavyo yanaendelea. Sasa ukiwa unalipa kodi alafu mwezi wa tatu ripoti ya CAG ikija unakutana na zile stories kidogo, kunakuwa kuna ukakasi.
Walter, wakati mwingi makadirio ya bajeti ambayo yanawekwa hayafikiwi, na kama ambavyo alieleza ama mlieleza awali, kuna mikopo huko ambayo inatolewa na vitu kama hivyo. Hii inaweza ikaathiri vipi utekelezwaji wa mathalan hiyo miradi ambayo watu wanatarajia kukamilika na miundombinu kuboreshwa na huduma nyingine pia kutolewa?
Hiyo yote ni kutokana na mipango yetu. Wanasema kupanga ni kuchagua. Sasa unapokuwa na machaguo mengi wakati unakuwa na uwanda mdogo wa kupata fedha kwa ajili ya kuweza kukamilisha ile mipango, mwisho wa siku ndio maana unakuta kwamba kuna miradi ambayo haikamiliki na unakuta kwamba inachukua muda mrefu kwa sababu unategemea fedha ambazo huna kuweza kutengeneza, kukamilisha miradi au kuanzisha mradi. Sasa matokeo yake ni kwamba unakuwa na miradi mingi kwa wakati mmoja. Yaani hatujafikia ile hatua ya kusema kwamba sasa tunachagua miradi michache tuende nayo ili kuweza kuikamilisha kwa wakati, lakini unakuta kwamba tunakwenda na miradi mingi kwa wakati mmoja, wakati bado unakuta kwamba ule uhakika wa kupata fedha bado ni mdogo. Kwa hiyo unakuta kwamba ndio shida inakuwepo.
Na faida ni zipi? Faida ni zipi pale ambapo uhakika bado hatuna wa kupata fedha hizo zote, lakini bado tunapanga bajeti ambayo inavuka viwango hata vya nyuma ile ambayo pia haikufikiwa na.
Sasa
Faida ni zipi ama labda tuambie kiuchumi kwenu tafsiri yake ni nini?
faida ya kufanyaje?
Ya kufanya kupanga mipango mathalan mikubwa zaidi ambayo hata mwaka uliopita unakuta haijafikiwa na bajeti inakuwa kubwa.
Unajua kuna ile miradi ambayo inakuwa ni miradi ya kimkakati ambayo hiyo inakuwa ni miradi ya muda mrefu ambao unaweza kukuta kwamba ni mradi ambao utakuwepo, yani wanajua kabisa kwamba ndani ya bajeti 5 huu mradi utakuwa unasikika tu. Lakini kuna ile miradi ambayo unajua kwamba ndani ya bajeti, kipindi cha bajeti inatakiwa miradi hiyo iwe imekamilika. Sasa inapotokea ni kwamba unakuta wakati mwingine kunatokea matukio mbalimbali, kwa mfano uliona masuala ya COVID, ukaona masuala ya vita yanayotokea, lakini pia unaweza kuona kwamba kwa mfano masuala ya mfumuko wa bei, lakini unakuta kwa mfano kuna masuala kwa mfano hii kuporomoka kwa shilingi yetu, yes, Kimbunga Hidaya, kidogo kingeitwa Kimbunga Hilda.
Kimbunga Hidaya. Naam.
Unaona vyote hivyo vinakuja baadaye vinaathiri ya ile mipango yote ambayo unakuta kwamba serikali imeiweka. Unakuta nia inakuwepo nzuri na unaona kabisa kwamba kama haya yote yasingekuwepo, kuna uwezekano kwa asilimia fulani kwamba kwenye hiyo mipango tungeweza kuifikia. Kwa hiyo kuna hizo disasters zinaweza zikatokea zikaathiri budget.
Na hapo hapo ulivyozungumza kwenye uchumi huwa mnaita contingency fund.
Contingency fund.
Na kuna wakati mmoja mbunge mmoja senior alikuwa anajaribu kutoa darasa kidogo kule bungeni kuhusiana na namna ya kwenda na hizo bajeti za namna hiyo, kwamba kuwa na bajeti ya dharura na kimsingi imekuwepo kwenye
Yes, kutoka kwenye ushuru wa barabara na mafuta kuna fungu limezungumzwa lielekea kwenye contingency funds.
Hili ni fungu ambalo lipo kwa ajili ya dharura, lakini ikiwa sasa labda mwaka wa fedha umefika mwishoni, alafu fedha zile hakujatokea dharura ambayo ilifanya zile fedha zitumike, unadhani allocation ama kuna tukio ifanyike reallocation kwenye maeneo mengine ama zinarudishwa hazina?
Kwanza kula kwanza tuseme kwa mfano hii fedha ya dharura. Yaani tuzungumze ukweli tu kwamba hili ni swala ambalo tunalichukua kwa mfano kwenye nchi ambazo zimeendelea, ambazo zina uhakika wa kupata kodi na wakawa na fedha ya kutosha, wana uwezo wa kuweza kuwa na dharura ya kutosha. Lakini unaweka dharura wakati kuna mishahara huko watu hawajalipwa. Unaweka dharura wakati, yani kwa hiyo unakuta kwamba wakati mwingine inakuwa ni ngumu. Na lakini kiuhalisia ni kwamba dharura inaweza ikawekwa, lakini kama ikitokea kwamba kuna sehemu ambayo inaonekana kwamba kuna gap, kuna shida, ile fedha inakuwa reallocated, kwamba inapelekwa kule kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba ile swala linapata kushughulikiwa. Dharura kubwa ya pesa tulionayo hapa mara nyingi ni akifa kiongozi, pesa iwepo ya haraka, lakini pengine labda mafuriko na vitu vingine kama hivyo ndizo ambazo, lakini ukiangalia bado hata hicho kiasi kinachowekwa bado ni kidogo sana. Ya yote hiyo ni kutokana na kwamba mapato ambayo tunayapata hayatuwezeshi kuweza kuwa na fedha ya dharura ya kutosha.
Kwa maana yake ni kwamba bado ikitokea majanga lazima watu waingie kuchangisha.
Yes. Bado tutaendelea kusafa hivyo hivyo.
Watu waingie kuchangisha.
Yes, itaingia tu tozo hapo na vitu vingine kama hivyo.
Lakini vipi kwako wewe mtazamo wa kuwa na dharura ambayo kimsingi wakati tunaanza mwaka huu mpya wa fedha tunaanza kuona sasa pia serikali ikionyesha commitment yake kwenye kuwa na fungu la dharura, kwa sababu tume experience kama alivyosema vimbunga hivyo, mafuriko yamesababisha maporomoko Hanang kule na maeneo mengine, imekuwa shida kweli kweli.
Yes.
Imebidi sasa wananchi waanze kuchangishana na nini kusaidia wale watu ambao wamepata zile changamoto. Unaonaje mfuko huu?
Unajua good luck, mimi huwa nasema sana kwamba changamoto ya sera ya fiscal policy ambayo tumekuwa tukiitumia sana ni sera ambayo inaangalia public expenditure pamoja na kitu tunakiita hizo tax hizo, yani matumizi ya serikali pamoja na kodi. Wakati bajeti ikitekelezwa, sehemu kubwa inaangaliwa sana kwenye upande wa kodi, huku kwenye matumizi ya serikali imekuwa ni changamoto kuliangalia eneo hilo. Mimi nadhani tukianza na utaratibu pia wa kupunguza matumizi, ambako nimemsikia waziri wa fedha amezungumza kwamba wana huo mpango wa kwenda kupunguza matumizi ambayo yamekuwepo. Nadhani utekelezaji wake ukipaswa kufanyika kwa ukubwa na ukafanyika ipasavyo, ukienda ukafanyika ipasavyo, nina hakika sehemu ya haya matumizi yangeweza kuelekea huko, au tukubaliane kwamba katika nyakati ambazo dharura zinatokea uwe ni wakati huo sasa ambako matumizi yaanze kuminywa ili fedha hizi zielekee huko kwenye mfuko wa dharura, kwa sababu najua hata ukiangalia tu nyumbani mara nyingi kwenye dhana ya budget, mfano ukiwa unazungumza kuhusu budget, sijui kuweka akiba, kuwa na mfuko wa dharura, huwezi kuweka kama hauna ukubwa wa kipato. Eneo lingine ni kuongeza kipato. Nidhamu ya fedha inakwenda mbali na kwenye kuongeza kipato. Kama nchi tunaongeza vipi kipato? Ni eneo lingine pia ambalo tunapaswa kuliangalia. Ujenzi wa viwanda, kuboresha zaidi ukuaji wa uchumi, lakini pia tunapaswa kuja na mtindo au mfumo ambao tunaongeza zaidi pia nafasi za ajira ili iwe rahisi zaidi kupata hizo fedha ambazo tunazihitaji kwenye nyakati kama hizo, kwa sababu ukiwa na kipato kidogo leo hii tukwambie uweke akiba au uwe na mfuko wa dharura, lazima utakwenda utachukua tu ile fedha. Haiwezekani good luck unakaa njaa na kusumbua usubiri useme huu ni mfuko wa dharura, mimi nina nidhamu ya fedha. Nidhamu ya fedha haihusu kukaa na njaa, inahusisha pia na namna gani unaongeza kipato chako.
Ni excess inakuwa.
Na jambo hapo, kama kuna sehemu ambayo waziri wetu wa fedha amefeli ni kwenye kubana matumizi. Yaani hapo anadii. Yaani kwenye kubana matumizi ni jambo ambalo amekuwa akilizungumza sana.
Kivipi, matumizi yapi unazungumzia?
Matumizi ya kawaida ya serikali, kwa maana ya kwamba kwa mfano kwenye kununua vitu kama magari na vitu vingine kama hivyo, anakuambia kwa mfano mwaka huu wa fedha tutahakikisha kwamba tunaenda kubana matumizi, lakini moja ya eneo ambalo amekuwa akifeli sana kwa wakati mwingi, kwa sababu ukiangalia semina zimeendelea kuwepo nyingi, warsha zimeendelea kuwepo nyingi, lakini ukiangalia pia kwa mfano kwenye kununua magari
Si watu wanapewa mafunzo kaka, mafunzo endelevu kwa ajili ya kazi.
mafunzo kila unampa mpaka wastaafu mafunzo. Yaani kinachotokea ni kwamba kwa mfano kwenye kununua magari, kwa mfano unasema kwamba wanatoka kwenye bilioni 500 mwaka jana, bajeti ya mwaka jana, sasa hivi unakwenda kwenye bilioni 900. Huwezi kuona kwamba je, hiyo namna ya kubana matumizi iko wapi? Huwezi kuipata kwa sababu wakati mwingine ili kusema kwamba unabana matumizi lazima ukaangalie kwenye budget kwamba ni kwa namna gani unakwenda kubana hayo matumizi. Lakini kama kwenye budget inaonyesha kwamba bado matumizi yanaendelea kwenda juu, kwa vyovyote vile huwezi kuja kutuambia kwamba baadaye tunaenda kubana matumizi, kwa sababu watu watazidai hizo fedha, kwa sababu tayari kwenye budget umeshaziweka. Yes.
Lipo swala la uwezeshwaji ambalo mliligusia, lakini kuna swala pia la kutengeneza ajira. Lakini kabla ya kugusia hilo, ipo simu kama ambavyo tulikukaribisha awali kuchangia kuhusiana na kile ambacho tunajadili. Habari za hapa ulipo na karibu, tuambie unaitwa nani na uko wapi?
Naitwa Omari Nguruko, nipo Dar es Salaam.
Karibu sana Omari.
Na mimi naungana na wasemaji walioko studio.
Ndio, tunakusikiliza Bwana Omar.
Unanipata sijui?
Naam, tunakupata.
Tunakupata vizuri.
Okay, mimi nilikuwa nafikiria wafanyabiashara wana mchango mkubwa sana katika GDP.
Ndio.
Lakini nafikiri serikali yenyewe haijawa serious katika jambo la namna hiyo. Wanapenda sana kutumia tax force kuliko uhalisia wa wafanyabiashara. Mimi nilikuwa nafikiri kama wangeweza kupata hata control number kuwapa wafanyabiashara wadogo wadogo, walikuwa wanaweza unajua mlipaji wa kodi anatakiwa kulipa kodi akiwa anatabasamu, sio analipa kodi aliyakuwa unamweka kwenye mazingira magumu. Lengo ni kuwafanya wananchi watoke hapa walipo kwenda juu. Kwa hiyo unapotengeneza kipato, unapotengeneza control number ukawapa kwamba jamani, kipato fulani alipie kiasi fulani, ingekuwa ni rafiki sana kwa wananchi wote. Sijui kama nimeeleweka kwenye hilo.
Naam.
Ndio, ndio.
Lakini kwa wakati tulionao sasa hivi naona serikali wanapenda sana kutengeneza tax force kubwa kuliko uhalisia, na ndio maana leo hii hata unaona kwa mfano hata Kenya wanapitia changamoto nyingi, zote lengo ni hiyo hiyo, lakini kama tungeweza kuona kwamba mtu anafanya biashara, wako wafanyabiashara wengi tu wana vipato vikubwa, lakini unakuta mtu anatengeneza task force, anafukia mitaani, watu wanafunga maduka yao. Sasa unajikuta kama mtu anafunga duka lake, unategemea hiyo fedha utaipata wapi? Lakini kama unaitengeneza tax force ndogo itakayoweza kumfanya mwananchi akaweza mwenyewe, TRA anakwenda analipa, wangepata hela nyingi sana, wangepata hela nyingi sana.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nafikiri mchango wangu ulikuwa ni huo, kitu kama hicho nafikiri.
Naam.
Asante sana Omari, tunakushukuru sana kutoka Pugu.
Nafikiri naye hoja yake inasimamia pale pale kwenye kuongeza wigo wa watu ambao wanalipa kodi,
Nashukuru.
Kwa sababu ukiongeza
tax base.
Unajua,
unapunguza hata nguvu ambayo inatumika
yeah.
Yes.
kuwadai watu.
Unajua kuna kitu kimoja kwa mfano alikuwa amekianzisha hayati Dr. John Pombe Magufuli. Na imani kwamba lile jambo lilikuwa linahitaji kuboreshwa. Kwa mfano ile alivyokuwa anatoa vile vitambulisho vya wamachinga, alikusanya fedha nyingi sana pale, lakini pamoja na kwamba kulikuwa na mapungufu yake, lakini jambo ambalo lilikuwa linahitaji kuboreshwa ili angalau kwamba, kwa sababu pale sio pesa ndogo, alivyokuwa anachukua shilingi 20,000 20,000 kwa wamachinga watu mbalimbali, alipata fedha nyingi sana.
Ndio.
Kwa hiyo lakini ilikuwa inahitaji kwamba kuwekwa kwenye utaratibu mzuri na mfumo mzuri ili kwamba kila Mtanzania aweze kuchangia kwenye pato la nchi, na hela nyingi ingekuwa inapatikana. Lakini ile kuliondosha kabisa imetufanya sasa ndio unakuta kwamba maeneo fulani fulani ndio yanaelemewa na kodi zaidi.
Lakini unajua mimi bwana napata mkanganyiko sehemu moja. Kwa nini tusiiongeze sekta ya utalii ambayo inachangia zaidi ya asilimia 17 sasa hivi ifike wala hata asilimia 30, sekta ya kilimo siku moja ifike asilimia 40? Tuna rasilimali nyingi,
Si ndio hiyo utalii kaka, zinatumika jitihada, filamu mbalimbali zinatengenezwa, rais anatengeneza filamu.
tuongeze nguvu zaidi, walau rasilimali tukizitumia vizuri. Unajua tunasema proper utilization of natural resources. Hizi rasilimali tulizonazo, good luck, tukizitumia vizuri ipasavyo, tukaziexhaust vilivyo, mfano hata sekta ya kilimo, hiyo arable land ambayo imebaki, uwezeshwaji ukafanyika.
Naam.
Mfano nilitegemea kusikia pia kwenye budget namna gani fedha zinaendelea kutoka nyingi kwenda kwenye Benki ya Maendeleo ya Kilimo, lakini pia namna gani taasisi zile ambazo zinahusika na sekta za uzalishaji, fedha nyingi ziongezeke huko. Tutumie vizuri rasilimali ili tutegemee huko kwenye kodi, tupunguze mzigo ambao umekuwepo.
Ndio ile kuwezesha ili baadaye uweze kukodi.
Ili hali ufike huko.
Sasa tupokee simu kabla ya kuendelea. Karibu sana.
Alafu tutakuja kwako.
Tuambie uko wapi na unaitwa nani?
Naitwa Marius tokea Mtwara.
Karibu sana kutoka Mtwara.
Nimewasikiliza wachambuzi wa masuala ya uchumi. Nilitaka kujua kwa sababu leo ndo tumeanza mwaka mpya wa fedha wa serikali, kwa maana tarehe 1 mwezi wa 7.
Naam.
Ila nilikuwa naomba hawa wachambuzi kwa manufaa ya Watanzania walio wengi, ni kodi gani kwa mwaka huu ambazo labda kwa wafanyabiashara wadogo wadogo zinaanza kufanya kazi. Nadhani swali langu limeeleweka hapo.
Wachambuzi mmeelewa swali lake? Basi wachambuzi wamekuelewa kaka Marius.
Naam, bila shaka limeeleweka.
Shukran sana.
Na nashukuru sana, natakia kazi njema.
Asante na kwako pia Marius.
Asante sana.
Karibuni kwa ufafanuzi. Nataka kufahamu zaidi mwaka wa fedha si ndio unaanza leo, mambo gani hasa ambayo yatakuwa
Lakini sasa hili kabla hajasahau kuna kitu nataka alafu ndo tutajibu swali la Marius.
hayo mabadiliko?
Nitaka kumuuliza kwa mfano Ali alikuwa anasema kwa mfano sekta hizo za utalii, kilimo na nini, kwamba hizo angalau ziongezeke ili angalau ziweze kuchangia zaidi ziweze zikachangia zaidi katika pato la nchi. Lakini sasa nikuulize kwamba cha kujiuliza sisi ni jitihada gani ambazo zinafanywa za kuweza sasa kusaidia hizo sekta ziweze kukua na kuweza kufikia kiwango hicho cha kuweza kuchangia kwa asilimia kubwa kwenye uchumi wa taifa letu, kwa sababu swala ni kwamba kwa mfano kwenye utalii, ili uweze kupata zaidi lazima uongeze thamani kwenye utalii wako ili uweze kuona kwamba watalii wengi wanakuja, wawekezaji wengi wanakuja, lakini pia hata watu wetu wa ndani zaidi wanapata kutembelea hizi sekta zetu za utalii.
Ndio.
Lakini je, juhudi za kuweza kuona kwamba tunaboresha na kuongeza thamani katika utalii wetu, je, zipo za kutosha? Kwa sababu ukiangalia kiuhalisia bado hatujafika vya kutosha.
Kwanza kitu kimoja, jinsi ya kuwa retain. Unajua mtalii kuja ni rahisi sana.
Lakini kurudi tena sehemu hiyo hiyo ambayo aliwahi kutembelea.
Unaweza ukamleta sahihi kabisa, namna gani unamretain? Tunafanya vipi vizuri kwenye hospitality industry? Hapo.
Wanasema Tanzania tunafanya vizuri kwenye hospitality,
Sasa ukija kuangalia kwa mfano kwenye hizo hospitality, Gulak, kuna shida moja hata kwenye mifumo yetu.
kwenye ukarimu wa kupokea watu.
Kuna tuangalie, yani unajua shida kubwa pia ipo katika mifumo yetu.
Kwani mifumo ina shida gani?
Mifumo yetu kwa sababu Gulak, kwa sababu unakuta kwa mfano mtalii anakuja Tanzania. Anakuja Tanzania unakuta kwamba kunradhi, ameshafanya malipo yote huko nje. Yeye anakuja tu hapa tayari kwa mfano kama ni hoteli ambazo anashukia hapa, ni hoteli ambazo zinapatikana labda sehemu mbalimbali huko duniani, ameshafanya malipo, yeye analala, anakwenda mbugani, anarudi, anatoka, anapakia ndege huyo. Lakini what if kwamba kwa mfano huyu mtalii angekuwa anafanya malipo yake moja kwa moja hapa nchini, maana yake ni kwamba hapo ingetuwezesha kuwa na fedha nyingi sana, fedha nyingi sana.
Aha.
Kwa mfano fedha za kigeni tungeweza kuwa nazo nyingi sana.
Tofauti akilipia akiwa kule na akilipia hapa, tofauti yake ni nini?
Issue fedha si inabaki kule. Kwa mfano kama ni hoteli
Yaani anavyolipia kule analipia hoteli za wapi?
Analipia huduma za hapa.
analipia huduma za hapa, lakini swala ni kwamba akija hapa, maana yake ni kwamba yeye akija hapa yeye anakuja na begi lake tu, tayari malipo ameshakamilisha.
Na akija hapa?
Kwa hiyo kwa mfano hiki ambacho kinafanyika huku ni kwamba,
Mimi bado sijaelewa hoja.
Nadhani anachouliza mwenzangu ni kwamba fedha akilipa si zitafika katika huduma ambazo anapatia ambao ni katika taifa husika ambalo ni hapa,
Ni za
yani, subiri nikwambie,
sio?
hebu tueleweshe taratibu.
labda niende taratibu, analipia huduma za hapa, lakini swala ni kwamba ile fedha kwa mfano amelipia labda dola tuseme dola 9,000 amelipia akiwa Marekani.
Akilipia akiwa kule analipia huduma za hapa. Aha. Ndio. Ndio.
Amelipia kwa maana ya kwamba amelipia kwa mfano tuseme kampuni ambayo inamleta hapa iko Marekani. Maana yake ni kwamba akifika hapa yule mwenye kampuni, maana yake ni kwamba anakuwa ameshatengeneza zile labda atapokelewa kwenye hoteli fulani, atakuwa sehemu fulani na nini. Lakini ni tofauti kwa mfano yeye mwenyewe yule mtalii angekuwa anailipa ile fedha moja kwa moja hapa.
Aha. Kwa unazungumzia agent ambaye ana sawa.
Yes, ama wakala. Unaona?
Tupokee simu kabla ya kuendelea, lakini bado kuna swali tutarejea tupokee simu.
Kuna swali lile la inabidi mliweke reserve. Pokee simu hii.
Karibu sana, tuambie uko wapi na unaitwa nani?
Naitwa Mohamed, nipo Mbezi Makabe.
Karibu sana.
Mimi nilikuwa nauliza au nataka ufafanuzi kwa sababu sisi Watanzania tuna kila kitu katika nchi yetu, kila kitu yani Mwenyezi Mungu ametujalia, lakini mbona kila siku maisha yetu yanakuwa bado ni yale yale tu ya kumake time.
Na unahitaji wachambuzi walijibu.
Wachambue yani, kwa sababu tuna kila kitu katika nchi yetu, tuna bahari, tuna milima, tuna maziwa, madini. Yani mimi nashindwa hata kuelewa kwamba hata viongozi wana walifikirii, si swala la kusema tuhangaike sisi wananchi mpaka ninagombana.
Haya, shukran sana.
Naomba tu ufafanuzi huo, kiukweli inaumiza.
Haya, shukran sana Mohamed Suleiman.
Asante sana.
Anazungumzia ile utajiri wa rasilimali sasa.
Tusaidie kuelewa.
Maanake sisi Kuna utajiri wa rasilimali afu kuna utajiri sasa wa mtu, kwamba ile rasilimali zime
Lakini ile kuonekana fedha mifukoni kwa watu, kutafsiriwa kipato,
naamini hatujafikia kwenye ile wanaita resource cards kwamba naamini hatujafikia.
Hapana, bado.
Sasa kwa nini ambacho kina pengine swali lake ni kwamba nyie kama wataalamu mnachokiona nini ambacho kinafanya kwamba licha ya utajiri mkubwa uliopo wa rasilimali na kimsingi hilo ni wazi, hakuna wa kulipinga, lakini bado hakujawa na mabadiliko yanayotarajiwa, yale yanayotarajiwa kwa maisha ya Watanzania.
hali za wananchi
Walter kuna kitu alikigusa hapa, alisema kwamba juhudi gani zinafanyika ili tuipate hiyo proper utilization ya hizo rasilimali ambazo zinazungumzwa ili zitumike vizuri zituletee faida. Unajua jibu ni moja tu, na si Tanzania peke yake, Afrika nzima tuna tatizo la kutokuwa na taasisi imara. Leo hii ukizungumza nchi ambazo tayari zimekwisha endelea, maendeleo ambayo wameyapiga ni kwa sababu wana taasisi imara mno, taasisi ambazo ukifika zinaamua uwezeshwaji wananchi kiuchumi ukae katika mtindo wa aina gani. Taasisi zina nguvu ya kuamua kipi kinapaswa kufanyika. Nchi za Afrika hazina taasisi zilizo imara, ndio maana unaona rasilimali ni nyingi, lakini zinashindwa kuelekea huko ambako zinataka kuelekea. Mbali na taasisi imara, unazungumzia mifumo ya uongozi na mtindo wa aina hiyo, ambako huko kiukubwa tu, kwa kuwa mimi ni mwanauchumi, nitagusa zaidi kwenye mtindo wa taasisi jinsi ambavyo umekaa.
Yes.
Taasisi mara nyingi zinakosa ule uimara wa kuhamishahamisha sasa hizo tunasema tija ambazo zinatokana na hizo rasilimali kufikia kwa wananchi. Kwa hiyo nafikiri tukiwa tuna taasisi imara tunaweza kufikia tunakotaka kwenda siku moja. Na hizi taasisi ina maana zisiendeshwe kwa ule utashi wa kila mtu anayekuja, bali zifuate mfumo ambao umewekwa. Wewe unayekuja, fuata mfumo ambao umewekwa kwenye hizi taasisi. Nadhani tutokee hapo kwanza, alafu tuone nini kinafuata.
Sasa
Unajua unaweza ukawa na rasilimali nyingi sana, lakini utakaposhindwa kuzisimamia zile rasilimali inaweza zisikusaidie kitu chochote.
Yes.
Na hicho ndicho ambacho kinaweza kikaa kinaonekana kwa wananchi wengi kwamba mbona tuna rasilimali nyingi, lakini mbona hizi rasilimali hatunufaiki navyo vya kutosha? Kwa sababu sisi tuseme kwa mfano sisi wa Afrika hatutaki sana kuvuja jasho. Tunataka wepesi sana, mambo mepesi mepesi, chap chap.
Mimi nataka kaka.
Tupate fedha za chap chap, kwamba sasa hivi yani akitokea
Mimi nataka kuvuja jasho. Ndio.
ni wachache sana hata kuvuja jasho. Sasa ukija kuangalia ni kwamba anazungumza kwa mfano una bahari, una milima, una madini, una mbuga za wanyama, una gesi, una kila vitu vya namna hiyo, lakini bado hali mbona zinazidi kuwa ngumu. Sasa shida inakuja kutukuia ngumu zaidi. Njoo tizama labda kwa mfano hizo rasilimali anazozitaja. Nenda huko katizame mikataba ambayo tumeingia na hao ambao tumewakabidhi hizo rasilimali.
Kwanza dhana ya local content tu, waliopo pale wanaozunguka kwenye hizo rasilimali wao wananufaika vipi?
Yes.
Ianzie tu kwenye dhana ya local content. Unaweza kuonea kutokea hapo.
Kwa kifupi, unajua kulikuwa na lile swali hatukulijibu, alafu na simu nyingine tena kabla ya kuipokea.
Na sisi tukalisahau swala la mtazamaji wetu Marius. Labda kwa kifupi kabla tujapokea simu hii hapa mbele.
Kwa kifupi ni kwamba alivyozungumzia kwa mfano wafanyabiashara wadogo wadogo, anapoguswa mfanyabiashara mkubwa moja kwa moja ni kwamba inakwenda kumwathiri mfanyabiashara mdogo mdogo, kwa sababu kama vinywaji vinavyotoka nje vitapandishwa bei, maana yake ni kwamba mfanyabiashara mdogo mdogo huku chini lazima na yeye kwamba atapata kuathirika, kwa sababu ile bidhaa ataenda kuinunua kwa gharama kubwa kutoka ya mfanyabiashara mdogo.
Yes. Yes.
Kama mfanyabiashara mkubwa tayari amekwisha kuguswa, kwa sababu kama mfanyabiashara mkubwa pale Kariakoo ameshaongezewa ushuru wa forodha na vitu vingine kama hivyo, maana yake ni kwamba hata huyu mfanyabiashara mdogo na yeye pia atapata kuathirika.
Twende Mbeya, nyanda za juu kusini, kuna James Asukile, bila shaka kama sijakosea jina lako. Habari za hapo na karibu sana.
Asante, nilikuwa nasikiza hoja hapa inayoendelea. Mimi swali langu lilikuwa ni moja. Sana sana kwa sisi wafanyabiashara ndogo ndogo tunaofanya biashara kama hizi, kama ambavyo nilipo hapa. Kuna swali moja limewahi kunikuta ambalo nilikuwa nimechukua mzigo nikawa natembea na nilisiti kabisa nayo, wakati huo tayari nishakuwa nimelipa, lakini kiajabu, kuna siku nasikiliza bungeni kwamba inawezekana vipi mpaka sisi kama si wafanyabiashara ndogo unakuta unachukua mzigo unakuja nao sehemu ya biashara, lakini bado unakandamizwa zaidi, kuonekana kwamba sisi tunakuwa tunakandamizwa zaidi ya wafanyabiashara ndogo, ambapo sasa unakuta mtu ameshachukua mzigo dukani, unakuja kufanya nao biashara, lakini bado unakuta tena ule mzigo unaambiwa una faini kwa sababu mimi sasa nishakuwa na risiti. Lakini ni changamoto moja hapo hiyo naachana nayo, lakini zaidi ambapo kwamba kwa nini sisi wafanyabiashara
Ngoja kwanza James, unazungumzia kukandamizwa kivipi? Yaani kwa namna gani? Umesema umeenda kununua mzigo kwa jumla, sio?
yani yes,
Kwa jumla, sio?
ndio Sasa unakuta
Umeagiza nje ya nchi au umenunua hapa hapa nchini?
hapa kwetu Tanzania nchini
Baada ya kununua mzigo wako unaenda kuuza sasa kama
unakuta unakuta anauza, lakini sasa sisi asilimia kubwa unakuta sasa kwenye kodi sisi, kwa mfano mimi hapa isitoshe, mimi hapa nililazimishwa kuwa mpaka na mashine electronic ambayo sasa mimi nitoe ushuru, I mean nitoe risiti kwa wateja, lakini bado unakuta tena sisi wenyewe hapa, mimi kukadiriwa, mimi biashara yangu ni ndogo sana, lakini bado tunakuja tunakadiriwa, yaani kila muda tunakuta wanakuja wanatutembelea, unakuta mtu mpaka kukadiria mapato. Mimi mpaka hapa nipo sasa nimeongezewa zaidi ya 200,000 nalipa, umenielewa? Analipa mapato, lakini wakati mimi
Biashara yako sinakuwa, lakini James.
lakini bado niko vile vile, sio kwamba eti mimi wanaona nikiongeza, yaani kuta mtu anakuja tu, yani sijajua sasa ni kwa nini. Sasa kwa sisi hapa tunashindwa kwamba mpaka muda mwingine unafika wakati unakuta ile hela ambayo unaipata inaishia kwenye kulipa tu kwenye masuala makodi nini. Kwa hiyo mimi nakuta nafanya kazi ambayo mimi sawa na hamna na kitu chochote ninachokifanya. Kwa hiyo sasa pia kwenye hizo biashara sisi ambao tunajitegemea, tuna familia na nini, natakiwa na sisi tupate chochote, lakini bado tunakandamizwa zaidi.
Sawa James Asukile huyo akiwa Mbeya, kimsingi maanake anazungumzia hoja yake nimeielewa, nimeelewa hoja yake kwamba kodi ambayo anatoza anaona kama ni kubwa akilinganisha na gharama zile za uendeshaji, akilinganisha pia na mapato ambayo anayapata kwenye biashara yake. Kuna wakati ilikuja hoja kwamba kinachotozwa kodi ni nini? Ni mapato ghafi au ni faida?
Ni faida
Good luck. Kodi inapaswa kwenda kutoka kwenye faida, yaani hiyo iko obvious kabisa. Ukienda kuchukua kodi kwenye turnover, sahihi kabisa, ndio sahihi kabisa.
Hizo ndo kanuni za kodi. Na unazungumza kama mtaalamu wa kodi.
Kodi lazima itoke kwenye faida. Leo hii ukienda kuchukua kodi kutoka kwenye mapato ghafi, ina maana wewe unakwenda kuchukua kodi kwenye eneo ambalo yule mtu bado hajatoa zile operating expenses, zile gharama endeshi. Unajua mimi najiuliza, ina maana hizi tunaziita taarifa za kibiashara, ile statement of income ambayo inaonyesha mapato ya mtu, ina maana juu pale inaonyesha mauzo ghafi, baadaye inakuja inaonyesha zile gharama alizonunua zile bidhaa, lakini utakuja chini unakuta gharama endeshi, kuna umeme, sijui usafirishaji. Ina maana ile statement hawaioni kwamba chini huku kuna matumizi mengine ambayo mtu anakutana nayo. Sasa kodi ukienda kuchukua juu inakuwa changamoto. Si kwamba ile statement inayosema profit after tax, yani faida baada ya kodi, faida kabla ya kodi, si kwamba ni statement ambayo ipo tu, ina maana yake, kwa maana ya kwamba kodi haitoki kwenye turnover.
Na nadhani baada ya wafanyabiashara kugoma kufunga maduka, hii ni moja kati ya kero ambayo bila shaka mamlaka zitakwenda
na ile tozo pia
Unajua Goodluck, moja ya eneo ambalo kwa kweli wafanyabiashara wengi wa Tanzania wanapata shida nalo ni kwenye masuala ya kodi.
kuifanyia kazi.
Ukweli ni kwamba elimu ya kodi, wafanyabiashara wengi wa Tanzania hawana uelewa kabisa wa masuala ya kodi, na kama wenye uelewa unakuta uelewa walionao wa kodi ni mdogo mno, na ndio maana wale watoza kodi au watoza ushuru na nani wanapowafikia hawa wanawachanganya kweli kweli.
Kina Zakai.
Yes, wakina Zakai wanapofika wanawachanganya kweli kweli.
sasa
Kwa hiyo ndio maana unakuta kwamba mwisho wa siku unakuta kwamba kuna wakati mwingine kweli una mfanyabiashara anakualika kwenye biashara yake, ukiangalia ile biashara yake na kiasi ambacho cha kodi anachokilipa unasema huyu si analipa kodi ya kiwanda kabisa huyu. Kwa hivyo inakuwa ni tofauti yani.
inakuwa tofauti kwa sababu ya muda.
Yes.
Tunapokamilisha bajeti ishapitishwa, utekelezwaji unafuata.
Tumalizie
Ni mambo gani ambayo mnashauri hasa kama kipaumbele, lakini pia yafanyike ili tuweze kuona huo uwiano?
dakika moja moja, tumalizie.
Ya kwanza niseme, ya kwanza tuweke maslahi ya taifa letu mbele. Niwaombe pia mafisadi na wezi wa fedha za umma, tafadhali Watanzania, ninawaomba wale wajamaa na ya Mtume, ninawaomba kwamba angalau kwamba yes, wawaone huruma wa Tanzania.
Unawaomba. Kumbe na wao wanatakiwa kuombwa.
Kwa kweli hali zao za kiuchumi sio njema, maisha huko mtaani ni magumu, vijana hali zao ni ngumu, wanahitaji kujikwamua kiuchumi, waingiwe na huruma na kuweza kuona namna gani ambavyo wanakwenda kusimamia na kuweza kuwasaidia Watanzania. Jambo lingine ni kwamba tuone namna gani ambavyo tunazitumia vizuri rasilimali tulizonazo kuhakikisha kwamba tunakwenda kuunyanyua uchumi wa Watanzania, sio uchumi wa vitu tu peke yake, bali uchumi wa watu, uchumi wa watu upate kunyanyuka, Watanzania nao wapate kujivunia nchi yao. Lakini la mwisho kabisa, Tusimamie fedha zetu. Kwa kweli tukusanye, lakini tuhakikishe kwamba tunazisimamia fedha zetu, tunazitumia effectively katika mambo ambayo ni ya muhimu zaidi yenye kuleta tija kwa taifa letu.
Asante Walter Ali kwa kifupi.
Shukran Hilda. Kwa kifupi tu ni kwamba mimi naogopa sana mfumuko wa bei utakaotokana na uagizaji wa bidhaa, tunaita import inflation. Sasa nategemea kuona tena nitegemea ingekuwa sheria kabisa itumike kitu tunakiita shillinginization, tuondoke kwenye dollarization. Siku za hivi karibuni kumekuwa kuna matumizi sana ya dola ya Marekani kwenye maeneo mbalimbali na limezungumzwa na waziri wa fedha. Tuanze mtindo wa shillinginization, shilingi ishike hatamu kwa matumizi ya ndani. Ukiangalia ile deni la taifa limeongezwa pia na sehemu ya kushuka kwa thamani ya shilingi ya Tanzania. Kumbuka, unapotumia sana dola utaifanya dola ipande thamani, watu wataihitaji sana, na ikipanda thamani na maana thamani ya shilingi na kwenda kushuka chini, rahisi kabisa kutoka kwenye law of demand and supply. Sasa hiyo mizania inakwenda kusababisha tunapitia changamoto za mfumuko wa bei utakaotokana na kuagiza bidhaa, lakini pia uhaba wa dola ya Marekani. Hili tatizo tuliangalia sana lisije kutuletea changamoto. Hata Fitch wameainisha hilo walipoipa alama Tanzania B+, wamezungumza swala la akiba ya fedha za kigeni, wanapaswa kuendelea kuliangalia kwa ukubwa sana.
Na moja kati ya vitu ambavyo vinafanyika sasa rasmi, Benki Kuu ya Tanzania itakuwa ni mnunuzi wa madini.
Hivi good luck.
Naam.
Ile akaunti aliyotuambia Mheshimiwa January Makamba kwa ajili ya kununulia mafuta ishafunguliwa?
Nitakupa namba yake kaka. Nakutumia namba yake, nadhani wewe sasa
Shukran sana Walter.
unataka kunichokoza. Haya bwana, shukrani sana. Ni wachambuzi wa masuala ya uchumi.